Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV tuweze kufahamu maajabu ambayo yanapatikana katika mvua na vitu ambavyo vinaambatana katika mvua, hadi tunaweza tukasema kwamba muda mwingine pengine Mungu huwa anatumia mvua kuweza kujidhihirisha, ama tunasema ni kama sauti ya Mungu mvua pindi ambapo inanyesha, kwa sababu kuna mambo mengi na kuna siri nzito ambayo ipo katika mvua ambayo pengine hujawahi kukaa na kufikiria ama kujiuliza, ama hujawahi kwa namna moja ama nyingine kuweza kushuhudia vitu vya namna hii, lakini vipo katika uhalisia wa maisha na tunavyoishi pindi ambapo mazingira haya ya mvua yanapojitokeza. Tuweze kufahamu ya kwamba ni mambo gani ya ajabu ambayo pindi ambapo mvua inavyokuwa inanyesha basi mambo haya huwa yanatokea automatic, ama tunasema yanajiendea yenye. Kuna mambo kama 14 hivi ambayo nimekuandalia hapa ambayo kweli yanaweza akakufanya wewe mwenyewe ukaona kweli mvua ni kitu ambacho ni cha kipekee sana, lakini pia ni kitu ambacho huwa kinamfanya mwanadamu wakati mwingine kupitia mazingira ambayo anaweza akamkumbuka Mungu, ama tunasema akaishi katika maisha fulani ambayo yakawa ni mazuri sana kupitia mvua. Moja ya maajabu ya mvua ni kwamba huwa inafichua siri ya afya ya mwanadamu. Pindi ambapo mtu atakuwa amenyeshewa na mvua, ama pindi ambapo mvua itakapokuwa imenyesha, kama kuna mtu labda alikuwa anajiona yuko vizuri kiafya, ama tunasema alikuwa anajiona ni mzima, ni kwamba kama alinyeshewa na mvua, kuna urahisi hapo wa kuweza kubainika kwamba kama alikuwa mgonjwa, kama alikuwa na vimelea vya magonjwa, basi moja kwa moja mvua hii ambayo imemnyeshea itaweza kufichua ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua. Kwa hiyo hivi vimelea ni kwamba vinakuwa vimeingia toka muda mrefu sana, lakini mvua inaponyesha huyu mtu anaweza akahisi ya kwamba ameumwa ama amepata hii homa kwa sababu ya mvua ambayo imenyesha, lakini kiuhalisia hivi viini ama tunasema ugonjwa huu ulikuwa ni wa muda mrefu katika mwili wake, ama tunasema ulikuwa uko ndani, lakini kwa sababu haukuweza kubainika ama tunasema haukuweza kufichuka, basi huyu mtu akawa anajihisi alikuwa mzima. Kwa hiyo utakuta kwamba huyu mtu ghafla ameanza kuumwa pindi ambapo mvua zimeanza kunyesha ama mvua imedondoka ama imemnyeshea, ataanza kuumwa. Kama hautaumwa ni kwamba utakuwa mzima kwa kipindi kirefu sana. Kwa kipindi kirefu utakuwa vizuri kiafya, ama tunasema hutougua mara kwa mara pindi ambapo mvua hata kama ikitokea imekata, basi utakuwa na uzima fulani hivi kwa muda mrefu sana. Lakini mtu ambaye atakuwa na magonjwa ndani yake, pindi ambapo mvua ikianguka, basi moja kwa moja gonjwa hilo linaweza likafichuka ama ugonjwa huo unaweza ukaamka. Lakini pia huboresha usingizi kupitia kelele yake. Mvua pindi ambapo inanyesha ni kipindi ambacho watu wengi huwa wanapenda sana, huwa watu wengi wanatumia muda huo kuweza kulala vizuri. Yaani unakuta hapo mtu basi kama kukoroma atakoroma vizuri, kama kulala atapata usingizi ambao ni wa kipekee wenye ndoto za kipekee sana, ama tunasema usingizi ambao unakuwa ni mzito. Tambua kwamba mvua inaponyesha inatengeneza kelele, lakini kelele yake ni ya maajabu sana, huwa inabembeleza badala ya kuweza kumfanya mtu awe macho muda wote, ama tunasema achanganyikiwe na vitu kama hivyo. Kama zilivyo kelele nyingine ambazo ukiwa unazisikia ni kwamba we mwenyewe unaona kabisa kama kichwa hakijatulia ama unajisikia vibaya sana. Lakini kwa upande wa mvua hii ni tofauti. Mvua yenyewe inakwenda inaboresha ka usingizi kanakuwa kanono. Wakati mwingine unaweza ukalala mpaka ukaweza kujisahau ya kwamba pengine kumesha kucha, unakuja tu kushtuka mvua imeshakata. Kwa hiyo moja kati ya maajabu ya mvua ni kwamba inatengeneza sana vizuri usingizi wa mwanadamu, na kupitia kelele yake hii basi inambembeleza mtu aweze kulala vizuri, na mara nyingi wengi huwa wanapenda mvua pindi ambapo wanapokwenda kulala. Lakini pia huongeza utulivu juu ya uso wa dunia. Asilimia kubwa shughuli nyingi ziwe za wanyama, wadudu, ziwe za binadamu, basi huenda kusimama. Hapo nje utakuta pako kimya, patakuwa pametulia. Basi mambo mengi hapo huwa hayawezi kufanyika, na hii ni kwa sababu mvua imeanza kunyesha ama mvua imedondoka. Kwa hiyo utulivu juu ya uso wa dunia utakuwepo kwa kiwango kikubwa sana, na tunasema ni majira ambayo Amani inatawala sana pindi ambapo mvua inapokuwa imenyesha. Huko nje kunakuwa kuzuri sana, kunakuwa kumetulia sana sana, kitu ambacho ni kizuri na kitu ambacho kinavutia. Mungu alivyoiweka mvua kuwa ya maajabu, si wadudu, si ndege, si wanyama, basi mvua inaponyesha ni kwamba wote wanakwenda kutulia katika makazi yao na kuhakikisha kwamba dunia inakuwa katika hali ya utulivu kwa muda. Inaweza ikawa ni kwa masaa kadhaa ama kwa siku kadhaa, wakati mwingine kama itaendelea kunyesha. Lakini pia mvua mara nyingi imekuwa ikipatanisha watu na kuwaweka pamoja, na hii ni katika ngazi ya familia, iwe ni katika mahusiano ama iwe ni katika mazingira yale ya kazini ama urafiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kupitia mvua wakati mwingine watu wanakusanyika pamoja. Unaweza kukuta katika familia, pengine familia ilikuwa imetengana kwa sababu ya shughuli za hapa na pale kwa muda, kila mmoja akawa ameenda kwenye mazingira yake ya kuweza kutafuta riziki na nini, lakini kwa sababu ya mvua inawakumbusha kwamba nyie bado ni familia, nyie bado ni watu ambao mnapendana, mna mahusiano, basi inatakiwa muweze kukutana kwa pamoja, muweze kulala pamoja, muweze kushiriki tendo labda pamoja, muweze kukaa pamoja, muweze kuongea, kubadilishana mawazo pindi ambapo mvua hii inapokuwa ikinyesha. Kwa hiyo haya ni moja kati ya maajabu ambayo yanapatikana katika mvua. Pengine isingekuwepo mvua, kuna watu wangekuwa wanaishi maisha ambayo yangekuwa ndani yake yana taabu sana, pengine wasingeweza kukutana na watu wao, ama wakati mwingine wasingepata fursa hata muda wa mara moja kuweza kuongea vizuri na ndugu zao. Kwa hiyo mvua inapokuwa imenyesha ni kwamba pale ambapo mnakuwa mmekaa pamoja, unakuta kunaanza kuwa na maongezi mazuri, unakuta kama watu mlikuwa mmegombana, basi mnaanza kupatana pale, mnayajenga. Kama ni wapenzi, basi mtatamani siku hiyo muweze kuwa pamoja muda mrefu sana, hata kama mazingira mengine yalikuwa ndivyo sivyo. Lakini uzuri wa mvua pia huondoa msongo wa mawazo na kumfanya mtu kuweza kuwa na fikra moja. Pindi ambapo kelele za mvua zile zinapokuwa zikisikika masikioni mwa mtu, basi akili yake huwa inatulia. Huyu mtu anakuwa akiwaza zaidi kuhusiana na mvua kwamba itakata saa ngapi, ama licha ya hivyo nikinge labda maji, ama nifanye kitu ambacho kinaendana na mazingira haya ya mvua. Kwa hiyo mawazo mengine yote ambayo pengine yalikuwa yanamuumiza ama pengine yalikuwa yanamfanya kuweza kuwa na hali fulani ya kutotulia, basi yale mawazo yanaisha. Kwa hiyo anatulia na kufocus zaidi na ile mvua. Hichi ni kitu ambacho kinamsaidia mtu wakati mwingine kuweza kurelax, ama tunasema anatulia, anapata amani kidogo ya kifikra. Kwa hiyo akiwa amekaa anakuwa ametulia vizuri kabisa, kwa sababu tayari hakuna kitu kingine ambacho kinamzidi kuchochea yeye aendelee kufikiria ama aendelee kutafakari zidi ya mazingira yaliyopo. Lakini pia mvua ni moja kati ya kipimo cha upendo. Hapa ni wakati ambao unaweza ukajua ni kivipi ndugu yako anakupenda, ni kivipi unathaminiwa, kwa sababu pindi ambapo mtakutana pamoja, basi hii itaonyesha ni kiasi gani ambacho mnathaminiana. Kwa hiyo mvua pia imekuwa ikitumika kama kipimo cha upendo, lakini pia imekuwa ikilazimisha wakati mwingine watu kuweza kupendana na kutendeana wema, kwa sababu inawakutanisha pamoja, inawaunganisha pamoja. Mvua inapokuwa yenyewe inanyesha nje, basi inawafanya watu ndani upendo wao uendelee kunawiri, ama tunasema ukaribu wao uendelee kuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo haya ni maajabu ambayo yanapatikana katika mvua. Ndio maana mimi nasema mvua wakati mwingine ni kama sauti tu ya Mungu ambayo ameandaa utaratibu huo katika dunia, ya kwamba huu ni wakati niweze kusemezana na dunia, ama huu ni wakati ambao nikipitisha hichi kitu kitabadilisha mambo mengi sana. Lakini pia humfanya mtu kuweza kuwa mpole na mstaarabu sana sana. Kipindi ambacho mvua inakuwa ikinyesha, watu wengi huwa wapole na huwa wastaarabu. Pengine unaweza ukawa unamjua mtu fulani alikuwa ni mtu wa kwenda klabu, ni mtu ambaye pengine ni mlevi sana, ama licha ya hivyo ni mtu mwenye fujo sana, lakini ukimkuta kwenye kipindi hichi cha mvua anakuwa mpole, anakuwa mstaarabu. Pengine anaweza akawa anaongea hata kauli nzuri wakati mwingine za kuonyesha kwamba amestaarabika, ametulia. Kwa hiyo mvua ina maajabu fulani, huwa inatengeneza akili fulani ama inapitisha vitu fulani ambavyo vinamfanya mtu katika roho yake ajisikie kuweza kutaka kuwa Mpole ama mkimya fulani ama mstaarabu fulani. Kwa hiyo unakuta kipindi hichi mvua ambapo inanyesha, mara nyingi watu wengi huwa wanakuwa wastaarabu na wapole sana kwa asilimia kubwa. Ni mara chache sana kukuta mazingira ya mtu akiendelea kufanya fujo ama akiendeleza mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo haya ni moja kati ya maajabu ambayo yanapatikana katika mvua. Lakini pia moja kati ya maajabu ambayo yanapatikana pindi ambapo mvua huwa inanyesha, hupunguza kiwango cha maovu juu ya uso wa dunia. Hapa shughuli nyingi za maovu huwa zinapungua kwa zaidi ya 60% huwa zinapungua, kwa sababu utakuta watu wengi wanasitisha kuweza kufanya yale mambo maovu, mfano kama vile wizi, ushirikina, mambo kibao ambayo kikawaida huwa hayawezi kufanyika katika mvua. Kwa hiyo utakuta kuna utulivu mkubwa sana kwenye dunia kwa sababu maovu mengi pia yanapungua kwa kipindi ambacho mvua huwa inanyesha. Na hapa tunasema hapa dili nyingi ambazo zinakuwa ni mbaya mbaya, ambazo zinakuwa sio nzuri, huwa zinakatishwa ama tunasema zinacheleweshwa kutokana na mvua. Kwa hiyo ni kitu ambacho wakati mwingine unaweza ukawa uliponea chupuchupu wewe kuvamiwa labda na majambazi ama kuingia katika mazingira fulani ambayo kimsingi mabaya yangeweza kukukuta, na lakini kwa sababu mvua iliweza kunyesha ukawa umeponea, wale watu wakaahirisha mpango wao mbaya ambao walikuwepo nao dhidi yako kwa sababu mvua iliweza kunyesha. Kwa hiyo hichi ni kipindi ambacho pia kuna roho za watu huwa zinasalimika pindi ambapo mvua inakuwa imenyesha, kwa sababu maovu mengi huwa yanaacha kuweza kutendeka, ama tunasema shughuli nyingi za uovu huwa zinasitishwa kwa muda kwanza, na wakati mwingine huwa zinaahirishwa kabisa. Kwa hiyo kama walikuwa wamekupania jambo baya, basi wataacha kukufanyia kwa sababu tu mvua iliweza kunyesha na kuna ratiba nyingine inabidi ziweze kuendelea. Lakini pia uzuri wa mvua ni kwamba huipa dunia nguvu ya kuweza kujitengeneza kupitia vipindi tofauti, mfano kama vile masika, vuli, kipupwe na kiangazi. Kwa hiyo utakuta dunia kipindi ambacho labda kuna mvua za masika, vuli, kipupwe, unakuta basi yenyewe inatengeneza uoto wa asili juu yake, mfano kama vile majani, miti, ni vitu ambavyo vinachanua ama wakati mwingine vinapukutisha majani, ama wakati mwingine kunakuwa na hali ya hewa ambayo kidogo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo unakuta ukijani unaongezeka, uoto asili unaongezeka, lakini pia kupitia mazingira haya ya mvua ni kwamba hii inatengeneza tabia ya nchi ambayo kimsingi kuna sehemu ambapo kutatakiwa kuweze kuwa na mtu, kuna sehemu ambapo kutatakiwa kuweze kuwa na mwendelezo wa maji ama tunasema mwendelezo wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo kupitia mvua itengenezea dunia muonekano ambao unakuwa ni wa kipekee. Pengine pasipo mvua dunia isingeweza kujitengeneza kama jinsi ambavyo tunaiona, ya kwamba kuna sehemu kuna bahari, kuna sehemu kuna mto, kuna sehemu kuna bonde fulani, na ukija kufuatilia kitu ambacho kiliweza kufanya mpaka hayo mazingira yakaweza kutokea, labda ni mvua, kwa sababu maji yalikuwa yakikusanyika, lakini pia kule kutembea kwa maji kukatengeneza kitu ambacho kinaitwa mto, kukatengeneza bonde ama kukatengeneza mlima na mlima, kwa sababu kuna sehemu ambapo maji yaliweza kupita na kuweza kuondoa kiasi fulani cha udongo. Kwa hiyo unakuta dunia inajitengeneza pia inatengeneza muonekano wake kupitia mvua. Kwa hiyo mvua ni kitu ambacho huwa kinafanya mambo mengi, lakini pia kipindi cha mvua hichi, mvua inaponyesha humfanya mwanadamu aweze kumkumbuka Mungu kupitia matokeo ya mvua ambayo yatapatikana. Mfano kwa mvua ambayo inakuwa imeambatana na radi, hapa pindi ambapo radi zinakuwa zikiunguruma, basi mtu ndani ya roho yake ama ndani ya nafsi yake unakuta anasema, Mungu nisaidie, hii radi isije ikanishukia. Ama licha hivyo unakuta anasema, Mungu nilinde, nilinde dhidi ya radi ama nilinde dhidi ya madhara haya ya mvua. Pengine kunaweza kukawa kuna mafuriko ama pengine kunaweza kukawa na kitu ambacho ni cha tofauti kwa sababu ya mvua, ama mvua ikawa imeleta labda magonjwa na vitu kama hivyo, ama ikawa imeleta hali fulani ya kitofauti sana. Kwa hiyo unakuta mtu anaanza kumlilia Mungu, lakini licha ya hivyo mvua isiponyesha kabisa, ni kwamba pia huyu mtu anamlilia tena Mungu kwamba Mungu, kuna nini ambacho kimeweza kujitokeza? Mbona mvua hazinyeshi kama ilivyokuwa awali, ama mbona hakuna mvua? Kwa hiyo mvua mara nyingi pia imekuwa na mchango mkubwa katika swala zima la binadamu kuweza kumkumbuka Mungu, ama tunasema kuweza kuwasiliana vizuri tena na Mungu. Kwa hiyo mtu imani yake inarejea katika mazingira ya namna hiyo. Lakini pia mvua huwa inapima hamasa ya mtu katika kazi.
Na utafutaji. Hapa kama wewe ni mvivu utaweza kujigundua tu pindi ambapo mvua inakuwa ikinyesha. Kwa hiyo mvua inaibua mambo mengi sana. Kwa hiyo hapa unakuta mtu kama mvua labda ilikuwa imenyesha kwa muda fulani, labda ikahitaji kuweza kukata ili mambo mengine yaendelee, unakuta mtu pengine anajilaumu ya kwamba hii mvua mbona kwa nini imekata mapema namna hii, mimi nilikuwa sina hata mpango wa kwenda huko kazini, ama nilikuwa sitaki kabisa leo niweze kutoka hapa ambapo nipo. Kwa hiyo unakuta kuna mazingira fulani ambayo unaweza ukapima kwamba huyu mtu kumbe ni mvivu, ama huyu mtu kumbe anapenda kujituma. Mwingine unakuta anasema da, hii mvua imenikatisha kweli, yani natamani ningeweza hata kwenda kufanya shughuli yangu ingekamilika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inapima pia ujasiri wa mtu, lakini pia inapima nguvu kazi ya mtu katika kuweza kujitafutia maisha yake ama utafutaji wa kila siku. Kwa hiyo mvua ni moja kati ya kipimo kizuri sana ambacho kinaweza kikabainisha kwamba huyu mtu ni mvivu ama huyu mtu anapenda kustarehe. Kwa hiyo utagundua katika kipindi hichi kuna wengine hata mvua ikiwa inanyesha basi yeye atakwenda kupambania la kwake, lakini kuna mwingine akiona mvua inanyesha basi hii ni fursa zaidi zaidi. Hapa kwa wale watu ambao pengine wanasoma, ni wanafunzi na vitu kama hivyo, kipindi hichi cha mvua wengi huwa wanatamani inyeshe sana ili asiende shuleni pengine, ama wakati mwingine adhabu fulani zisiwepo kwa sababu ya mvua, ama wakati mwingine mwalimu asiingie darasani. Kwa hiyo hapa ni wakati ambapo inaweza kufichua ama kubainisha kwamba huyu mtu ana hamasa gani katika kitu fulani, ama huyu mtu ana upendo gani katika kazi yake, ama ana upendo gani katika kitu ambacho anakifanya. Lakini pia uzuri wa mvua ni kwamba ni kipimo cha bahati. Pindi ambapo itakuwa imetokea mvua imekukuta katika shughuli zako na kuweza kukata ama kuharibu shughuli zako, hii inaashiria kwamba tu ulikuwa hauna bahati kwa hiyo siku na hicho kitu ambacho unakifanya. Lakini kama ulifanikisha lengo na likakamilika, alafu mwisho wa siku ukaenda kutulia, ndipo mvua ikawa imenyesha, tambua kwamba basi ilikuwa ni siku yako maalum ya kuweza kuwa na bahati pamoja na hicho kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo wakati mwingine deals nyingine huwa zinaharibika kutokana na mvua ambayo imenyesha, lakini pia kama utakuwa umeweza kufanikisha ni kwamba hiyo siku ilikuwa ni ya bahati kwako. Kwa hiyo ni mtu ambaye umebahatika katika hiyo siku kuweza kuimaliza vizuri, lakini pia kuna ambao wanaimaliza vibaya, pengine alikuwa na shughuli fulani ya kuweza kuingiza kiasi fulani cha fedha, lakini kwa sababu ya mvua basi ikaweza kukatisha. Na hii pia inamfanya mtu wakati mwingine atambue kwamba kumbe Mungu yupo anafanya kazi muda wote, ama Mungu anaongea na sisi kupitia mazingira ya aina yote. Pengine ulipokuwa unapategemea, lakini kwa sababu ya mvua pakaweza kuharibika, ama tunasema pakaweza kawa na mushkeli, ama tunasema changamoto fulani fulani, ukamkumbuka Mungu hapo hapo kupitia kuharibika kwa hiyo dili kwa sababu ya mvua. Lakini pia mvua huwa inasaidia sana kuweza kupunguza na kuondoa magonjwa. Pindi ambapo kutapita ugonjwa kama vile kipindupindu, na mvua pengine hazijanyesha kwa muda mrefu, labda tunasema ni kipindi ambacho kuna kiangazi, huwa kipindupindu huwa kinasambaa sana, hasa ambapo mvua unakuta labda haijanyesha kubwa ya kuweza kuondoa mazingira ya uchafu ama kusafisha uso wa dunia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba ule ugonjwa unapukutika ama unaondoka kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine mvua inasaidia sana kuondosha magonjwa, lakini pia wakati mwingine inaweza ikaja na magonjwa, lakini sio kwa nia ya kunandi, sio kwa nia ya kuweza kuharibu, bali asilimia kubwa mvua huwa inaondoa magonjwa katika uso wa dunia, kwa sababu itafukuza vimelea ambavyo pengine ni vya magonjwa ama wadudu fulani ambao pengine wanasambaza magonjwa. Kwa kipindi ambacho kunakuwa na mvua huwa wanakufa sana hawa wadudu ama vimelea vile huwa vinasafirishwa mbali kabisa na maji, pia kuweza kufa kabisa na visiweze kusababisha magonjwa. Kwa hiyo kama vile kipindupindu, unakuta mvua ikipita kubwa ya muda mrefu, basi unakuta hata kasi ya usambaaji huwa inapungua. Lakini pia hii inafanya watu wasiweze kukutana, hasa ambao wanakuwa wameathirika na ugonjwa fulani, wasiweze kukutana na watu ambao ni wazima, kwa sababu ya mvua inawatengenezea mazingira, kila mmoja anajikusanya kwake. Kwa hiyo ugonjwa unakuwa hausambai, ama tunasema ugonjwa unaweza usiende mbali sana kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ni cha kipekee sana katika mvua, naona Mungu alikiweka. Mfano kama vile kwenye corona, ukija kupiga mahesabu corona tuliweza kuivuka, lakini pia tuliweza kuishinda kwa hapa nchini Tanzania, kwa sababu pia kulikuwa kuna kipindi kikubwa sana cha mvua. Mvua zilikuwa zikinyesha kwa muda mrefu. Mwaka 2019 toka corona ilianza, ni kwamba mvua pia zilikuwepo zikisaidia Watu mara nyingi walikuwa wakikaa makwao, watu walikuwa hawatembei huku na kule hovyo. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba mvua pia inasaidia kuweza kuondosha magonjwa kwa njia tofauti tofauti, lakini imeshikilia 75% za uhai wa mwanadamu, ama tunasema za uhai wa binadamu, wanyama pamoja na wadudu. Kwa hiyo kupitia mvua tunapata mazingira ambayo wadudu wanaweza wakaishi. Mfano kama katika udongo kuna wadudu ambao wanategemea unyevu unyevu ambao utakuwa ukipatikana katika udongo ili waweze kutengeneza makazi, kuchimba mashimo, watulie ndani. Lakini pia licha ya hivyo, kwa mwanadamu hichi ni kipindi ambacho anaweza akalima akapata mazao yakamsaidia kuweza kuishi, yani hichi ni chakula, akaendeleza uhai. Lakini hivyo hivyo kwa wanyama, na wenyewe watapata chakula, majani yataota, basi wataweza kujipatia chakula, maji ya kunywa na vitu vingi ambavyo vinakuwa ni kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo mvua ni kama baraka, mvua ni kama kitu ambacho kikipita basi huwa kinafanya mambo mengi sana kuweza kujitokeza dhidi juu ya uso wa dunia, lakini pia kuweza kuimarisha baadhi ya mambo ambayo yanakuwa ni ya msingi pia katika uso wa dunia. Kwa hiyo mvua ni kitu cha kipekee sana. Mvua ni kitu ambacho huwa kinampa mwanadamu hamasa mpya, lakini pia kinatengeneza mazingira mazuri sana ya binadamu kuweza kujiandaa na kesho yake nyingine ama siku yake nyingine. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba mvua ni kama vile Mungu aliweza kuiweka kwa sababu ya mambo kama haya, lakini pia hii ni miujiza, lakini pia ni mambo ambayo ya maajabu sana huwa yanapatikana kipindi hichi cha mvua. Na nikushukuru sana, niseme asante kwa wewe ambaye unahitaji pengine kuweza kuondoa stress ama kuwa free. Unaweza ukatafuta, kuna klipu maalum ambazo huwa zimetengenezwa za mvua kunyesha ambazo unaweza ukatumia hizo kuweza kujiondolea stress. Unaweza ukatulia labda chumbani mwako ama ndani mwako ukaplay hiyo klipu. Zinaweza zikawa kwenye YouTube channel tofauti. Sasa zinakuwa ni sound za mvua ama tunasema zile kelele za mvua, ukawa unajipumzisha nayo ama tunasema ukawa unazisikiliza. Zitakufanya uweze kupumzika vizuri, wakati mwingine ujisikie vizuri zaidi na kuondokana na stress ambazo zinakusibu, kwa sababu mvua kelele zake huwa haziboi, bali ziko kwa ajili ya kutengeneza. Kama zingekuwa zinaboa, basi kwa asilimia kubwa tungesikia wengi vichwa vinawauma kipindi ambacho mvua zinanyesha kwa sababu ya makelele. Lakini Mungu alivyoweka ni kwamba kelele ya mvua pamoja na kwamba inakuwa ni kubwa sana, lakini imetofautiana na kelele nyingine zote hapa duniani. Niseme asante sana. Kipindi hewani kilikuwa ni Funzo. Basi binya subscribe button, share, like, comment. Tuweze kukutana tena katika makala nyingine, na hii ni DMENDTV.